Tanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za Ulaya, parachichi zetu tutazikuta kule.
Tamba tumuogopi yoyote. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mwacha apite mbele, apite mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais,
Mtazamaji, ni wazi kwamba katika mvua zinazoendelea katika sehemu mbalimbali nchini, wakulima wengi hususan wa mboga mboga na matunda wamekimbia kilimo hicho, na hii ni kwa sababu kwamba kipindi cha mvua changamoto huwa ni nyingi, changamoto za wadudu na magonjwa. Lakini wajanja wanakuambia huu sasa ndio msimu wa wewe kuingia shambani ili ufanye kilimo, kwa sababu unaambiwa hapo mbele siku chache zijazo bei ya mazao ya mboga mboga na matunda itakuwa kwa kiwango cha juu. Hivyo leo hii tunakwenda kukutanisha na mkulima ambaye atatuelewesha ni changamoto zipi zinazomkabili katika msimu huu wa mvua. Lakini mwisho kuna wataalamu ambao watatuelewesha sasa namna ya kukabiliana na changamoto hizo ili wewe uendelee kufanya kilimo chenye tija. Karibu katika kipindi cha Kesho Bora, na Kesho Bora leo hii tuko jijini Mwanza, na hapa tunakwenda kujifunza namna ya kukabiliana na changamoto zinazowakabili wakulima katika msimu huu wa mvua. Jina langu ni James Lerombo, ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Kesho Bora.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais,
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo hii niko na mkulima pamoja na wataalamu ambao wao watatuelewesha sasa ni changamoto zipi ambazo zimekuwa kero kwa wakulima hususan katika msimu huu wa mvua. Tukufahamu bwana, jina lako?
Naitwa Martin Kisamba, ni mkulima natokea wilaya ya Kahama, ndipo ninapofanyia shughuli zangu za kilimo. Na leo kwa bahati nzuri nimefika hapa kwenye hiki kipindi kwa ajili ya kuzungumzia changamoto zinazotukumba sisi wakulima hasa msimu huu wa mvua.
Mvua imekuwa kubwa, lakini maisha ya shambani lazima yaendelee.
Ni kweli kwa sababu huwezi ukaacha, na sisi ndo utamaduni wetu na ndo shughuli ambayo tumeichagua kwenye kilimo cha mboga mboga na matunda.
Sawa. Ni changamoto zipi ambazo hasa zimekuwa kero hususan katika mvua huko shambani?
Changamoto kubwa kabisa ambayo tunakumbana nayo ni uwepo wa magonjwa mengi ya ukungu. Hilo ndio limekuwa ni tatizo, lakini pia tunatumia gharama kubwa kwenye uendeshaji wa kilimo. Kwa mfano, unapopiga dawa zile za ukungu, mvua ikanyesha, ina maana ile dawa inakuwa haijafanya kazi kabisa. Inakulazimu tena kama ulikuwa na dawa kiasi, ina maana urudi tena dukani kununua nini? Ile dawa. Lakini pia unaweza ukaandaa shamba lako vizuri, baada ya mvua kunyesha yale matuta yanasombwa na maji. Sasa hii tunajikuta kwamba sisi kama wakulima tunaingia hasara kubwa sana kuandaa shamba. Umetumia samadi, samadi ile inasombwa na maji. Unatumia upigaji wa dawa, dawa zile zinakuja zinanyesha mvua, ina maana unakuwa haujafanya kitu chochote. Unajikuta unajirudia kupiga dawa mara kwa mara na gharama zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo hizi mvua zinatuathiri kwa kiasi kikubwa sana sisi wakulima. Lakini pia uwepo wa magonjwa. Haya magonjwa ya ukungu ni tatizo kubwa sana. Kwa sababu ukungu mvua inaponyesha, ina maana inakuja na yale magonjwa. Sasa sisi kama wakulima tunajikuta kwamba unaingia kwenye gharama hii, ukitoka hii unaingia tena gharama hii, tunatumia gharama kubwa kiufupi. Kwa hiyo hizo ndo changamoto kubwa sana ambazo zinatukumba sisi wakulima.
Naambiwa wakulima wengi wamekimbilia kwenye mazao mengine mbadala, mahindi, hususan mazao ya chakula.
Ndiyo.
Huku kwenye mboga mboga na matunda hawapo tena.
Ni watu wachache ambao tunaendelea na hii kazi ya kulima mboga mboga, lakini wengi kiukweli wamekimbia kwa sababu ya kuepuka hizi changamoto. Na kama unavyojua sisi wakulima, changamoto tunapokumbana nayo lazima tukwepe. Tunaangalia sehemu ambapo tunaweza tukawa na sehemu ya kujiegemeshea kidogo ili tuweze kufanya vizuri. Lakini kwenye swala la mboga mboga sasa hivi tumebaki wachache, wengi wamekimbilia kwenye mpunga na mahindi.
Lakini kwa nini wamesalia katika kilimo hiki cha mboga mboga? Naambiwa msimu huu sasa ndo wakulima wa mboga mboga na matunda wanatengeneza pesa. Hebu nihakikishie hilo kwa kauli yako mwenyewe.
Ni kweli sisi tunachokifanya ni kwamba pale ambapo unaona kuna changamoto ndipo unapopashikilia ili kuweza kutengeneza faida, kwa sababu tunapolima kwa wingi pia ina maana hata soko linaporomoka. Kwa hiyo tunaangalia sasa kwamba mfano kama mimi, kinachonifanya niendelee kulima kwa ajili ya kutengeneza soko langu liwe vizuri, kwa sababu bei itapanda, na hata sasa hivi nyanya nadhani mmesikia imeshapanda kwa sababu ya changamoto kama hizi, wakulima tumekuwa wachache. Hivyo tunaendelea sisi kulima kwa sababu tunajua faida ambayo tunaipata. Japokuwa kuna hizi changamoto, lakini tunaendelea kukabiliana nazo ili tuweze kufanya vizuri.
Hongera sana. Mtazamaji, kama kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora, na leo hii tunazungumzia changamoto ambazo zinamkabili mkulima katika msimu huu wa mvua. Wanasema magonjwa ni mengi, wadudu ni wengi, lakini pia changamoto za mazao yao kusombwa na mvua bado pia imekuwa changamoto kwa wakulima. Lakini amesema haachi kwa sababu msimu huu ndo wa kutengeneza pesa. Baadaye nitakuunganisha na wataalamu kutoka kampuni ya usambazaji wa mbegu East West Seeds ambao wao watatuelewesha sasa mkulima anakabiliana nayo vipi changamoto hii ili apate faida aliyokusudia. Hii ni Kesho Bora ya TBC.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji, baada ya kumsikiliza mkulima akieleza changamoto zake katika msimu huu wa mvua, sasa niko na mtaalamu. Yeye anatoka kampuni ya usambazaji wa mbegu Tanzania, East West Seeds. Mtaalamu, karibu, watazamaji wakuone.
Asante sana.
Habari za leo, tutambulishe kwanza kufahamu.
Mimi niko salama. Kwa majina naitwa Daniel Kabaka, ni mtaalamu wa kilimo kutoka kampuni ya East West Seed Tanzania.
Sawa sawa.
Ndio.
Muda sio mfupi tulikuwa tunazungumza na mkulima. Alikuwa anaeleza changamoto ni nyingi sana katika msimu huu wa mvua, hali ambayo imesababisha wengine wakakimbia katika mazao ya mboga mboga na matunda, wanalima mazao mbadala.
Sawa sawa. Kabisa.
Sasa twende tueleze namna gani mkulima anapaswa kukabiliana na hizo changamoto, lakini wakati huo huo apate faida.
Njia ya kwanza ambayo sisi tunamshauri mkulima, kwa mfano wakulima wengi waliotupigia simu kuanzia mwezi wa 9, wa 8, bana tunasikia serikali imesema kuna changamoto ya El Nino, mvua zitakuwa nyingi na vitu kama vile maeneo ya pembezoni mwa bahari na vitu kama vile. Cha kwanza sisi kama East West kusolve hiyo challenge, tunaambia kuna mbegu ambazo zinaendana na mvua. Kwa mfano kuna nyanya, utakuta tuna nyanya aina fulani ambazo zinafanya vizuri sana wakati wa mvua. Lakini pia maeneo yenye joto kali tuna mbegu nzuri ambazo zinafanya vizuri sana maeneo yenye joto kali. Hapo ni kwenye upande wa nyanya. Lakini na mazao mengine yote ya mboga mboga. Kwa hiyo mkulima anavyokuja ndio na sisi tunavyompokea na kumshauri kulingana na uhitaji wake au hali ya hewa inavyoelekea.
Kwa mfano, kwenye lengo ni kumsaidia mkulima.
Kabisa kabisa.
Kwenye nyanya unaweza kumshauri alime mbegu gani hasa
Okay, kwenye nyanya sisi kwa mfano tukiona mvua anaelekea kwenye kipindi cha mvua nyingi, tutamshauri bana fanya kwa ukubwa Imara F1. Ni nyanya ambayo ina sifa rukuki ambazo zinajikizi kuweza kufanya kwa tija hasa wakati wa nini? Wa mvua. Lakini wakati wa kiangazi sasa, joto likiwa kali, huwa kuna changamoto ya matunda kuoza na vitu vingi ambavyo vinasababishwa na hali ya hewa ya joto. Tunamshauri afanye dhahabu F1. Sawa, hapo ni kwenye upande wa nyanya. Lakini njia nyingine kama nilivyosema, nitaongelea njia za asili za kukabiliana na changamoto za hali ya hewa. Njia nyingine mfano kukabiliana na hali ya hewa ya mvua kubwa, tunasema ni kutengeneza mitaro kuzunguka shambani. Tunaita trench. Kwa hiyo shamba linakuwa lina zile engo, si ndio? Wakati anatengeneza layout ya shamba lake au mpangilio wa shamba lake, ahakikishe anaweka ukingo mkubwa wa maji kule maji yanakotokea kwa wingi pembezoni mwa shamba.
pembezoni mwa shamba zile?
Anajua labda mvua nyingi huwa zinatokea mara nyingi mashamba yana slope, hata kama liko level, lakini kuna sehemu ambayo imelalia fulani. Kwa tunamshauri aweke mtaro mkubwa, alafu anyanyue tuta ili hata ikitokea athari ya maji mengi, yale maji yaweze kuwa na nini, na diversion, yapite upande mwingine. Lakini pia akiwa anaelekea msimu wa mvua, tutamshauri atumie samadi kwa wingi. Na hapa ndo tunasema kilimo ni sayansi. Horticulture ndo unaiapply kwamba aweze kufanya eneo dogo, atumie samadi kwa wingi, aipe huduma za msingi ili aweze kupata matokeo. Kwa hiyo samadi tunaishauri kwa ukubwa wake, ambapo unajua faida ya samadi. Faida ya samadi inasaidia pia at least kupunguza ile compactness ya udongo, ugumu wa udongo.
Ugumu wa udongo,
Kwa hiyo udongo badala ya kukaa na maji muda mrefu, haukai na maji mrefu, haukai na maji muda mrefu. Kwa pale mkulima atapunguza zile adha za mizizi kuoza na kuweza kupata matokeo hata kipindi cha mvua. Lakini nje na pale, nafasi ya upandaji. Nafasi ya upandaji muhimu. Mimi mkulima akija kuniuliza bana, naelekea msimu wa mvua, nyanya naipandeje? Nitamwambia spacing ambayo ni tofauti na wakati wa kiangazi.
ile upana, nafasi.
Umbali wa kupanda kutoka mche mpaka mche. Msimu wa mvua nitamwambia kuanzia sentimita 60. Lakini mstari mpaka mstari nitamwambia mita 1.2 mpaka mita 1.5 ili mimea iwe na nafasi nzuri ya mzunguko wa hewa.
Unajua magonjwa ni yanatokana, mkulima alisema magonjwa yanasumbua. Magonjwa yanatokana na unyevu unyevu kuwa kwenye majani kwa muda mrefu, hasa magonjwa ambayo ni ya juu ya mmea. Sasa kukiwa kuna mzunguko wa hewa wa kutosha, maana yake labda mvua imenyesha imekata, upepo ukapuliza ile na mimea ikawa haijabanana, maana yake yale maji yatakauka mapema na mmea hautapata magonjwa ya ukungu.
Yale mazao yale.
Lakini nje na pale tutasema usafi shambani. Kama tunavyojua magugu yanapokuwa shambani, kwanza yanahifadhi wadudu, lakini pia yale yale magugu pia huwa yanakuwa na magonjwa. Usizani magugu yenyewe hayapati magonjwa kama mimea ya kawaida. Magugu yenyewe yanakuwa na magonjwa. Unakuta kuna magugu mengine ambayo yapo jamii moja na zao kuu. Kwa hiyo magonjwa ambayo yanaathiri magugu ni hayo ni magonjwa ambayo yanaathiri pia nini zao kuu. Kwa hizo ni miongoni mwa njia chache muhimu ambazo mkulima akizitumia hizi za kiasili anaweza kupunguza changamoto kwa ukubwa ya uzalishaji ambayo inatokana na changamoto hizo za mvua au joto na vitu kama vile.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora. Na hapa niko na wataalamu, lakini mwanzo tulitoka kumsikia mkulima akieleza changamoto zile ambazo zinawakabili katika msimu huu wa mvua. Wengi wamekimbia katika kufanya kilimo cha mboga mboga na matunda. Lengo ni kwamba kukimbia zile changamoto, lakini mtaalamu hapa anasema hakuna haja ya kukimbia. Kuna waliokimbia, lakini kuna waliosalia. Kuna nini cha kuahidi kwa maana ya katika msimu huu kuna faida yoyote ambayo itakuja ukilinganisha na nyakati zingine zote?
Kabisa. Game ya kilimo yani changamoto zake ni kama game nyingine. Yani kilimo ni biashara. Changamoto unazokutana nazo kwenye biashara ya kawaida the same utakutana nazo kwenye kilimo. Kwa hiyo mnapokutana na changamoto ukakimbia, maana yake unaachia gap wengine kupiga hela. Kwa mfano sasa hivi tukizungumzia bei ya nyanya kwa Tanzania, mikoa ambayo bei iko chini, boksi moja la kilo 55, wastani wa kilo 55 ni shilingi 50,000 kwenda juu. Ukienda Zanzibar, boksi moja la kilo 55 ni mpaka 120,000, 150,000. Hii maana yake nini? Wakulima wengi walikimbia. Nilisikia mkulima anasema wakulima wengi wameenda kulima mipunga na mahindi. Wale wachache ambao waliomba ushauri kwetu tukawaelekeza namna ya kupanda, namna ya kuandaa shamba na vitu kama vile. Maana yake sasa hivi wanavuna bila changamoto. Na sokoni sasa nyanya ni ghali. Na wale mnajua sisi tulikuwa tunaambia msilime pia mabondeni. Sawa, usilime mabondeni, hakikisha eneo lako liko sehemu iliyonyanyuka na vitu kama vile. Kwa wale ambao sasa hivi wanapiga hela, kiukweli wanatengeneza pesa. Na kwa kusema hivi, leo tuko mwezi Disemba. Nyanya itaendelea kuwa bei juu mpaka mwezi Juni, Mei, Juni. Sababu hizi mvua ambazo sasa hivi tunazo ni mvua za dharura, zile za El Nino ambazo serikali ilikuwa inatangaza, mamlaka za hali ya hewa. Kwa mvua ya rasmi ndio tunaelekea sasa, ambapo masika inakuwa ni mwezi wa 3, wa 4. Kwa maana yake bado tuna kipindi kirefu cha kutengeneza hela. Mkulima anayeingia shambani sasa hivi mwezi wa 12, maana yake anategemea kuvuna leo, tuchukulie nyanya ambayo ndio zao kuu Tanzania, anaelekea kuvuna mwezi wa 2, wa 3, bado atapiga hela. Atakayeingia mwezi wa kwanza anaenda kuvuna mwezi wa 4, wa 5, atapiga hela. Wakulima ambao watachelewa sana, maana yake ni wale ambao wanaanza mwezi wa 6 huko, wa 4 na kuelekea mbele huko. Ingawa bado kuna nyanya wakati ule pia huwa inakuwa changamoto sio nyingi. Gharama za uzalishaji zinakuwa kidogo, mavuno yanakuwa makubwa, stili bado atapiga hela. Kwa hiyo kwa wakulima sasa hivi, na lengo tumesema leo tunaelekea ni msimu wa sikukuu, mkulima ale sikukuu ana stoku ya madawa. Mtaalamu atakuja hapa tutajia viuatilifu muhimu vya kutumia wakati wa mvua, ili mkulima leo hii akisikiliza kipindi akachukua ile dawa akapiga, asipopata matokeo aisee aturudie.
Mtazamaji, hiyo ni siri ambayo mtaalamu huyu amekupa kwamba huu ndio msimu wa wewe kuingia shambani na kufanya kilimo ili upige hela, ili upate pesa.
Piga hela.
Kwa hiyo kazi kwako sasa. Baada ya muda nitarudi hapa na mtaalamu mwingine atatuelewesha sasa zile changamoto za kibiolojia na namna ya kukabiliana nayo. Hii ni Kesho Bora ya TBC.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Karibu tena mtazamaji, huyu alikuwa mtaalamu kutoka East West Seeds, lakini hapa tena niko na mtaalamu mwingine ambaye yeye atatueleza changamoto za kibiolojia ambazo zimekuwa kero katika msimu huu wa mvua hususan kwa wakulima. Mambo vipi?
Mambo safi, habari ya leo.
Salama. Jitambulisho kufahamu.
Naam, kwa majina ninaitwa Moshi Kitambo Sambu, ni afisa kilimo kiongozi kanda ya Ziwa. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuwafundisha mkulima, na lengo kubwa ni kuwafundisha wakulima ili kuweza kufikia malengo, na malengo ambayo mkulima anatakiwa kuyafikia ni malengo yenye faida, kwa sababu tunasema kilimo ni biashara.
Moshi Kitambo, imekuwa kitambo sana hatujaonana katika kipindi cha Kesho Bora.
Naam, karibu sana. Na leo tumeonana.
Sawa.
Naam.
Basi tuende katika zile changamoto ambazo zinamkabili mkulima.
Naam.
Lengo ni kumsaidia mkulima hususan katika msimu huu wa mvua.
Naam. Na kama alivyosema afisa kwamba tuna changamoto za kibiolojia, lakini tuna changamoto ambazo ni za asili. Sasa leo hapa mimi nitaongelea changamoto za kibiolojia. Na changamoto za kibiolojia zimegawanyika kwenye sehemu mbili. Tunasema kuna changamoto ambazo ni za kibiolojia zinazosababishwa na wadudu, lakini changamoto za kibiolojia zinazosababishwa na magonjwa. Na kwenye magonjwa tunaweza tukasema kuna magonjwa yanayosababishwa na hawa bacteria, kuna magonjwa yanayosababishwa na fungus, lakini kuna magonjwa yanayosababishwa na virus. Na kwenye magonjwa yanayosababishwa na bakteria, kuna bakteria wengi wanaosababisha magonjwa. Na hasa kipindi hiki cha mvua, kitaalamu tunasema kuna bakteria wanaoleta shida kwenye mmea, hasa kwenye nyanya. Tuna ile leaf spot, bacterial leaf spot. Bacterial leaf spot huwa inatokea sana sana kipindi cha mvua.
Ikoje hii?
Na hii iko hivi kwamba unaweza ukaikuta tunda lako na mmea wako wa nyanya una vispot spot, vitunda vinani vidoti doti vingi vingi vidogo vidogo ambavyo sasa hivyo huwa vinakuwa kwenye, vinaweza vikawa kwenye majani, lakini pia vikawa kwenye nini?
Vidoti doti.
Kwenye matunda. Kwa hiyo hiyo inaweza ikatokea. Sasa kama imetokea kwenye shamba lako, nini tunachoweza kukusaidia? Mkulima huwa tunamshauri sana sana atumie, kwa sababu tumesema kilimo ni biashara, unahitaji kupata faida. Kwa hiyo tunasema punguza gharama za uzalishaji ili upate nini? Ili upate faida kubwa. Kwa hiyo lazima kwenye kupunguza gharama za uzalishaji utumie dawa ambazo ni bora. Shida ya wakulima wengi wanapenda dawa ambazo ni nini? Ni za bei ndogo. Wakati anaweza akainunua, kwa mfano anaweza akachukua labda kilo moja ya dawa, si ndio? Akainunua kwa shilingi 16,000, si ndio? Lakini kuna lita moja ya dawa inauzwa shilingi 100,000 ambayo anaweza akaitumia karibia msimu mzima. Lakini hii kilo moja anaweza akatumia zaidi ya kilo 20 na kitu kwenye hiki kipindi cha mvua. Kwa hiyo unaweza kuangalia.
Unakuta kuna alichokwepa.
Kwa hiyo hamna alichokwepa, pengine ameongeza zaidi nini?
Gharama.
Ameongeza zaidi gharama. Naam, kwa hiyo huwa tunaangalia kuwashauri wakulima kwa staili hiyo. Lakini pia kuna hizi changamoto ambazo zinasababishwa na fungus. Fangasi zipo aina nyingi zinazosababisha, zinazoathiri mmea, si ndio? Wakulima wengi wamezoea kusema tuna magonjwa ya ukungu, na wengi wanakimbia mashamba kama ulivyomsikia mkulima anasema.
Wengine wanasema magonjwa ya ukungu au barafu.
Ehe, ukienda kaskazini wasikie, ukienda Bukoba wanakwambia kuna magonjwa ya barafu. Ukija hapa Mwanza kwa Wasukuma wanasema ukungu, sawa? Kwa hiyo kama ulivyomsikia mkulima anasema wengi wanakimbia, na wengi kweli wanakimbia mashamba kwa sababu ya hii hali ya haya magonjwa ya ukungu haya. Lakini haya magonjwa ya ukungu kama tulivyosema yamegawanyika kwenye hizo style nani category ndogo ndogo kama hivyo. Kwa hiyo kwenye fungus tunawashauri pia wakulima watumie dawa nyingi za fungus, au tunasema dawa nyingi za magonjwa ya ukungu zinaendana endana, lakini kitu tunachokiangalia ni ule ubora wa dawa na iko kwenye mfumo upi. Kuna mifumo miwili, kuna mfumo ambao ni contact na kuna mfumo ambao ni systemic.
Ukisema systemic unamaanisha nini kwa lugha rahisi?
Ni kwa lugha rahisi na ambayo mkulima ameizoea, tunasema ni dawa za mafuta. Naam, hiyo ndio lugha rahisi. Lakini hizi ambazo ni contact ni dawa ambazo ukipiga, kama bahati mbaya labda ikitokea mvua ikanyesha, maana yake ile dawa inaoshwa. Kwa hiyo kumbe sasa kwenye hiki kipindi cha mvua nyingi tutumie dawa ambazo ziko kwenye mfumo wa mafuta, ambao ukipiga inakuwa hata kama mvua itanyesha, maana yake itapiga dawa ile itakuwa kama inateleza, si ndio? Itabaki pale dawa, maji yanateleza yanadondoka. Lakini kitu ambacho ni cha msingi kuzingatia, kama alivyotushauri mtaalamu, kwamba tuangalie ile spacing ya upandaji, kwa sababu nafasi ya upandaji, kwa sababu ile itakusaidia pia kupunguza hizi gharama za matumizi ya madawa.
Nafasi ya upandaji.
Kwa nini nasema hivyo? Ikitokea bahati mbaya kwamba mvua zimenyesha mfululizo, maana yake kama kuna umebananisha mimea, ule muda wote mmea unakuwa na ubaridi. Kama muda wote mmea una ubaridi, maana yake nini kinatokea? Unatengeneza mazingira ya magonjwa. Lakini kama umetengeneza, umepanda kwa nafasi mbalimbali, maana yake unakuwa umetengeneza mazingira, hata kama kakitokea ka upepo tu, hata kama jua haliwaki, kakitokea ka upepo, yale maji yanadondoka, mmea unabaki salama.
Bwana Moshi Kitambo, hapo umesema katika kuachanisha nafasi.
Naam.
Kwa mfano sasa mtu mwenye kitalu kile cha kawaida, kile kitalu cha chini, hiyo anaepukana nayo vipi?
Kitalu cha kia.
Kwa sababu hakuna namna unaweza ukaweka kwa nafasi hususan katika mstari mmoja.
Asante. Tunasema hivi, ukitaka kufanikiwa usiwe na haraka. Wakulima wengi wanataka wafanye kazi kubwa kwa muda mfupi, si ndio? Lakini kwenye hiki kitalu cha chini ambacho wakulima wengi ndo wanakitumia, achana na tray, achana sijui na viliba, achana na majani ya migomba, Ile kitalu cha chini ambacho wakulima wengi wanakitumia, unaweza ukasia mbegu zako moja moja na ikaenda bila shida. Nini maana yake? Kwamba huwa tunachora nini? Tunatengeneza kitalu, alafu unachora mistari. Baada ya kuchora mistari, unaweza ukaweka alama, si ndio? Ukiweka maana yake unakuwa unaweza ukaweka alama ya kidole kidole hivi, ukawa unadondosha mbegu moja moja kwenye kila kieneo cha ambacho umeweka at least sentimita 2 mpaka 3 kutoka kwenye kambegu kamoja kwenda kingine. Kwa hiyo ile pia utakuwa umeepukana na hiyo changamoto ya mmea kuwa imebanana.
Sawa.
Naam.
Bado tunaendelea na zile changamoto zinazomkabili mkulima.
Naam.
Baada ya umesema kuna fungus, hiyo ndo wanaita barafu, wengine wanaita ukungu.
Tumesema kuna fungus. Tumesema kuna
Kingine kinachokabili mkulima ni nini hasa katika msimu wa mvua?
Naam, tunayo magonjwa pia, tunao wadudu pia.
Wadudu.
Naam. Wadudu pia ni changamoto na inawasumbua kweli wakulima. Lakini sio kwa kiwango kikubwa sana ukilinganisha na kipindi cha kiangazi. Kipindi cha masika kunao wadudu ambao hasa wale toboa toboa, funza wale huwa wanapenda sana kutoboa. Kwa mfano ukienda kwenye shamba la tikiti unaweza ukafika ukakuta wamejificha chini ya lile tunda. Lakini dawa ambazo tunasema ni rahisi hata kwetu huku ni rahisi kuzipata ni madawa yenye viambato vya profenofos, yanaweza yakaua wale wafunza bila shida yoyote. Lakini pia unaweza ukatumia flubendiamide, pia zinaweza zikaua wale wadudu, kwa sababu tumesema huu msimu ni msimu wa pesa. Yaani unapoona kuna changamoto sehemu fulani, basi wewe itengeneze ile changamoto kuwa fursa kwako. Unapoona kwa mfano wakulima wanakwepa kulima labda mazao ya bustani kwa sababu ya hii hali ya mvua, wanaogopa magonjwa, basi wewe mkulima ambaye unatembea na East West, basi itengeneze ile changamoto iwe fursa kwako ili upate pesa.
Ni fursa kwa maana gani hasa?
Naam. Ni fursa kwa sababu kwa kipengele hiki kwamba wakulima wengi watakimbia mashamba. Wakulima wengi ambao wanalima bustani ambao hawawezi kuhimili changamoto hizi watakuwa hawalimi. Kwa hiyo kama hawawezi kulima, wewe ambaye unaweza kuhimili changamoto hizi kwa sababu utakuwa na wataalamu kutoka East West watakuelekeza mbinu bora, unalima na unafikia malengo. Kwa hiyo ukifikia malengo, maana yake soko pia liko juu, uhitaji unakuwa mkubwa. Maana yake kitokea tu kwamba kitu fulani hakipo, uhitaji wake huwa ni mkubwa. Kwa hiyo wahitaji ni wengi.
Kwamba mazao machache, wahitaji walaji ni wengi.
Naam. Kama mazao ni machache, walaji ni wengi, maana yake nini kinatokea? Bei, na wewe utauza kwa bei unayotaka.
Una nini cha kuambia wakulima sasa kwa msimu huu wa mvua?
East West Seed huwa inafanya utafiti, na ule utafiti unamfanya mkulima unafanya kwa vipindi, kwamba kuna vipindi vya masika, kuna vipindi vya kiangazi. Kwa hiyo East West Seed tunazo mbegu ambazo zinafanya vizuri kwenye kipindi cha nini? Kwenye kipindi cha masika.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza na unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora. Na hapa niko na wataalamu kutoka kampuni ya East West Seeds. Tunaelekea ukingoni, lakini kuna mengi ya kumshauri mkulima katika msimu huu wa mvua.
Kabisa kabisa. Ndio.
Umerudi tena.
Nimerudi tena.
Una nini cha wakati tunaagaaga, una nini cha kumwambia mkulima?
Yeah, wakati nikiwa nimetulia nilikumbuka kitu kimoja kikubwa sana cha kuongea na wakulima. Wakulima wetu wa Tanzania, hasa wale wakulima wadogo ambao ndio focus ya sisi East West Seed, wana ile trend kwamba hatunzi rekodi,
Awe kikumbukumbu.
haweki kumbukumbu. Yaani anachokiingiza shambani, sababu anajua ananunua dawa shilingi 10,000, ananunua anapeleka shambani, ananunua anapeleka shambani. Kwa hiyo tukasema tuwakumbushe wakulima kitu kimoja, kilimo ni biashara. Na ili ufanikiwe biashara lazima utunze kumbukumbu. Sasa hii inakujeje? Mkulima anajikuta katumia gharama kubwa ya uzalishaji na anachokuja kukivuna ni kichache, kwa sababu alikuwa hatunzi kumbukumbu. Inakuwa kumbukumbu ni dashboard kwamba okay, mbona hapa nilipofikia kama gharama ni kubwa kulingana na hatua ya ukuaji wa mmea wangu. Sababu sisi gharama tunazipima kulingana na hatua ya ukuaji wa mmea. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Mkulima kwanza, cha kwanza lazima ujue unachoenda kukidhibiti shambani ni nini na tiba yake ni nini. Wakulima wengi wa Tanzania mkuu, unakuta tumekalili dawa. Kitendo cha kukalili dawa kitaalamu ni kosa, sababu wadudu hawa hawa huwa wanakuwa na tabia za kuzoea madawa. Kwa mkulima inachotakiwa akifanye, kwanza lazima ajue biolojia yule mdudu. Mtaalamu ameongelea kuhusu biolojia. Sawa, general namna ya kudhibiti magonjwa na wadudu ambazo hizo ndio factors za kibiolojia. Sasa lazima ugundue biolojia yule mdudu ni ipi. Anakula wakati gani, anaathiri kwa kiwango gani na tiba yake ni nini. Akishajua pale ndo anachukua action. Na akishachukua action, kama ametumia kiuatilifu A kwenye mode of action tofauti, kwenye namna ya kudhibiti tofauti, anavyokuja kudhibiti kwa mara ya pili lazima aje na mode of action ya tofauti pia, ili aweze kumdhibiti yule mdudu kiufanisi wa hali ya juu, na pale ndio utajikuta anapunguza gharama ya uzalishaji. Kwa hiyo sitaki niongee mengi, kikubwa nilichokuwa nataka kuongea ni kwamba mkulima ujue kwanza kiuatilifu ambacho naenda kukitumia kuua mdudu X. Ukiweza kufanya hivyo utamonita gharama za uzalishaji. Kwa mfano nichukulie tu simple way, tunasema gharama ya uzalishaji wa mche mmoja wa nyanya, gharama ya uzalishaji wa mche mmoja wa nyanya isizidi shilingi 500 mpaka 600 labda kwenye kipindi kigumu.
Kama kipindi hiki cha mvua.
Kipindi cha mvua. Kama unajua isizidi shilingi, umenunua mbegu yako nzuri kabisa, umepigia gharama za mbolea, gharama za madawa, isizidi shilingi 500 mpaka shilingi 600. Sasa hapa unaweza kuona tija ambayo unaweza ukaitengeneza kwenye mche mmoja wa nyanya. Mfano nyanya zetu nyingi unazalisha kuanzia kilo 7 na kuendelea. Ashumu kavuna hata kwenye bei ya sasa hivi, wastani wa bei ya nyanya kwa kilo ni around shilingi 800 mpaka 1000 kwa sasa hivi mwezi wa 12. Sasa wewe umetumia shilingi 500 mpaka 600. Maana yake ukivuna kilo 7 au kipindi hata umesumbuka sana ukavuna kilo 5, still bado una faida zaidi ya mara 4. Wakulima wengi wanakuja kufeli pale ambapo anashindwa sasa kumachi kati ya gharama za uzalishaji na gharama ambayo na ritani ambayo ataenda kuipata mwishoni. Kwa hiyo ni wa insist wakulima, unajua kabisa lazima ufanye kimahesabu kwamba nimenunua mbegu, labda mbegu kwa sisi East West mbegu moja izidi shilingi 20 25 punje moja. Ile gharama ya kutunza ule mche labda ni shilingi 50. Gharama ya kusimamia ule mche mpaka kufikia kuvuna isicheze isizidi hiyo around shilingi 500 mpaka shilingi 600. Kwa mwisho wa siku ukisema hapo zile gharama mpaka unaanza kuvuna mvuno wa kwanza isizidi shilingi au isipungue, isizidi shilingi 600. Ikizidi umekula hasara, na maana wewe umeshindwa namna ya kucheza na nini na formula.
Mahesabu.
Mahesabu.
Aha, kumbe hesabu haikwepeki.
Hesabu haikwepeki.
Tumalize kabisa.
Naam.
Wito wako kwa mkulima?
Yeah, wito wangu kwa mkulima, hebu tunawaomba wakulima waanze na wataalamu. Wasisubirie wanapopata changamoto ndio wamuite mtaalamu. Unapoanza na mtaalamu atakuelekeza hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Alichokisema mtaalamu kwamba gharama isizidi shilingi 600. Maana yake amemaanisha ukae na mtaalamu akupe nini mpango kazi kwamba bana sasa tunaenda kuanza kuizalisha nyanya, tunaenda kuanza kuizalisha tikiti, tunaenda kuanza kukizalisha kitunguu. Tunaanza hatua ya kwanza ni hii hapa, ya pili, mpaka tufike hatua ya mwisho. Tutaona matokeo mazuri. Kitu ambacho nitaka pia kuwakumbusha wakulima, mtaalamu alitumia lugha ya kitaalamu sana kwenye kusema ile layout, yani ni ule mpangilio wa shamba lako.
Mpangilio wa shamba.
Sasa unaweza kushangaa mkulima akasema layout ni nini? Na wakulima wetu unajua wengi hawajui Kiarabu hiki. Kwa hiyo ni ule mpangilio wa shamba lako. Na asante sana.
Shukrani sana mheshimiwa. Bwana, tuendelee kumpambania mkulima kwa sababu nao serikali haiko nyuma.
Mkulima
Mradi wa BBT unaendelea.
ni kweli kabisa kabisa. Na sisi East West ukiachana na serikali, najua kabisa focus kubwa sasa hivi ni mkulima. Yaani jicho la serikali ni mkulima. Na sisi East West tunasema farmers at the heart of everything we are doing. Yaani mkulima ndio kiini wa kila kitu tunachokifanya. Ndio maana tumejikita kwenye utafiti kuhakikisha kila tunachokiingiza sokoni kimemlenga mkulima, hasa mkulima mdogo.
Shukrani.
Asante sana.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji wa TBC1, kazi ni kwako, kwa sababu unaambiwa wakulima wanakabiliana na changamoto, lakini wataalamu nao wanapambana kutatua zile changamoto ambazo zinawakabili. Wataalamu wametushauri vizuri namna ya kukabiliana na changamoto hususan katika msimu huu wa mvua. Hivyo wajibu ni wako sasa, kwa sababu naambiwa huu ndo msimu wa wewe kuingia shambani na kufanya yale ya msingi, ili kwa sababu soko hapo juu ni la uhakika na bei itakuwa juu. Kipindi cha Kesho Bora leo hii hakina la ziada. Mimi ni James Lerombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa hapa TBC1 penye ukweli na uhakika.
Tusikae mitaani,